Watu huwa hawapendi kukaa na watu wakali. Ukitaka watu wakwepe uwe mkali. Kila jambo na wakati wake. Wakati mwingine kama kiongozi wa familia, chochote unachoongoza kuwa mkali. Paulo anasema karipia, kemea, onya, ila ukali wako usiwe kwa sababu binafsi. Ukali wako uwe kwa sababu ya maslahi ya wengi. Usiwe mkali kwa sababu zako binafsi. Mkali kwa maslahi ya wengi. Ukikataa kwa mzao upako bila sababu kuwa mpole, upole ambao maandiko yanasema sio unaofikiri wewe. Upole wa Biblia ni unyenyekevu, kukubali kutumikia wengine. Iweni wapole. Upole wa mtu wa Mungu ni kuona wengine bora kuliko yeye. Ndio upole ambao Biblia inasema. Panorama kasome utaona maneno haya. Tofauti ya upole na ukimya. Kwanza watu wengi ambao ni wakimya ndio watu hatari sana. Lazima utofautishe kati ya ukali, upole na ukimya. Upole ni kukubali kutumikia wengine. Yesu anasema mjifunze kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu. Unawaona wengine ni bora kuliko wewe, lakini unakuwa mkali ili watu wawe wazima katika imani. Ukiwa kiongozi, ukali ni lazima. Wewe ni baba wa nyumba, ukali lazima, lakini usio ukali wa maslahi yako binafsi. Una huruka tu mbaya, ukasirika ovyo. Maandiko yanasema kasirikeni, muwe na hasira, lakini jua lisizame.